Yaliyozungumzwa na aliyezungumza hayo maneno ni rafiki yangu mwenyekiti mwenzangu zamani nikiwa mwenyekiti, Mheshimiwa Diallo, ambaye tunamheshimu sana kama mwenyekiti. Na sisi kwenye chama chetu cha Mapinduzi huwa tuna taratibu na jinsi ya kuzungumza, kupeleka meseji, na hasa kwa mtu kiongozi ambaye yuko kazini na anaongoza mkoa wenye watu wajanja, wenye vyuo vikuu na aina mbalimbali. Ukizungumza Mwanza kwa kanda ya Ziwa, ndo senta ambayo tunajivunia kama Dar es Salaam kwa watu wa Pwani. Unajua mtu anaweza akawa yuko ofisini halafu akajampa ushuzi unanuka, akaona hata yeye mwenyewe peke yake ameshindwa kuvumilia, anawasha feni ili angalau imsaidie kupumua. Nimesikitishwa sana na maneno yafuatayo. Yako maneno ambayo yamezungumzwa. Awamu ya tano ni awamu ambayo ukiondoa hayo aliyoyazungumza Diallo, ni awamu ambayo imefanya kazi kubwa sana kwa Watanzania. Hayakuwa maigizo watu walivyokesha usiku mabarabarani angalau kuona tu jeneza linapelekwa Chato. Mapokezi tuliyoyapata hapa Mwanza kuanzia airport mpaka tunafika Busisi hayakuwa maigizo. Hatujawahi kuona mtu anayechukiwa na watu halafu akazikwa kwa kiasi kile pale. Hatujawahi kuona. Kwa ile tu ilitupa ishara kwamba Watanzania wengi waliguswa na kifo cha Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini ninazungumza haya kwa sababu gani? Ni mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya tano imefanya. Moja, awamu ya tano ya Mheshimiwa Magufuli, mimi nilikuwa mwenyekiti na Diallo alikuwa mwenyekiti. Namjua sana Diallo, alikuwa kambi ya Membe na walipigwa. Alivyopigwa alibaki dilema. Na bahati nzuri nazungumza haya maneno Diallo ayajue. Wakati chaneli yake alivyozungumza kwamba ilifungwa, kwamba alipitia changamoto, akumbuke vizuri. Na ninaomba wasifungue midomo juu yangu. Mtu aliyempigia kumsaidia kuzungumza na Mheshimiwa Magufuli ni mimi Msukuma hapa. Na akumbuke alinipa mpaka document ili nimsaidie. Sasa sitaki kuzungumza tulimsaidia namna gani mpaka chaneli yake ikafunguliwa. Nilikuwa front na yeye mwenyewe Diallo anafahamu. Kwa nini uzungumze na kitu kinaitwa marehemu? Wewe hutakufa. Ina maana wewe umekuja kuota. Huyu anayemuita kichaa, mke wake mwenyewe kampa ukurugenzi. Mke wake mwenyewe amepewa ukurugenzi. Kwani ana sifa gani? Hakuna Watanzania wanaweza kukalia nafasi ya ukurugenzi. Mambo mangapi amesaidiwa? Haya unasema unakidai Chama cha Mapinduzi. Sio kigezo. Kwani Chama cha Mapinduzi kimekufa? Kuna Rais Samia, peleka invoice. Sasa kwa maneno aliyosema hakusaidiwa, yani nilijiuliza huyu mzee kalewa au kavuta bangi, sikuelewa, labda amepiga konyagi farujoni. Lakini si maneno ambayo yalitakiwa kuzungumzwa na mtu ambaye tunamheshimu. Lakini haya maneno yaliyozungumzwa, niseme tu ukweli, yangezungumzwa kutoka mikoa mingine, tungesema labda kuna kitu amewakwaza. Mheshimiwa Magufuli, sisi Wasukuma kanda yetu ndo tuliofiwa, kanda ya Ziwa ndo iliyofiwa, mkoa wa Geita ndo wazazi. Hatuwezi kukubali maneno ya kipuzi haya yakaendelea kuzungumzwa, na nilizungumza hata bungeni kwamba yale ambayo Magufuli aliyafanya yako yaliyowakwaza watu na yako ambayo hakuyakwaza watu. Kuanzia utawala wa Mwalimu Nyerere, Diallo anafahamu tulikuwa vijana na tulikuwa tunafanya kazi ya biashara. Uhujumu uchumi ulivyokuja, acha Magufuli alivyokuwa anafanya kutuma watu kukamata. Ilikuwa ukisikia leo anakuja kijiji fulani, tunatupa hela kwenye mto, tunatupa sukari, kujinusuru kwenda kufungwa, sio geni. Nyerere alimaliza muda wake, hatujawahi kuona mheshimiwa mwenyekiti yoyote wa mkoa au mbunge anasimama kumchambua Nyerere kwa kashfa kama zile alizozungumza Mheshimiwa Diallo. Inaumiza sana moyoni. Kwa kauli hizi zilizozungumzwa, Magufuli ametawala miaka 6, Diallo alikuwepo. Kwani channel alikuwa haioni? Kwa nini asubiri mtu tumemzika, hawezi kusimama, hawezi kujitetea? Angezungumza haya Magufuli akiwa Ikulu, Magufuli akiwa kazini, wangekaa mezani waka compromise. Lakini huwezi kumzungumza mtu ubaya, mtu ambaye ameshazikwa. Haya yamebaki ni maneno ya watu wapumbavu ambao hawana fikira, ambao wao wanadhani wataota kwenye hii dunia. Lakini mtu anayejua kesho kuna kufa, mtu akishakufa tumefunga faili, huwezi kuendelea kusikiliza kesi mahakamani ya marehemu. Kawaida kesi imeshafutwa, serikali iko madarakani. Ninamshangaa sana mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza. Wapi Diallo ameenda kusimama kuhutubia vijana machinga wakasikiliza kuna mwenyekiti amekuja? Haipo. Ushawishi gani alio nao wa kushawishi watu akapiga kura? Sijawahi kuona, mimi nakaa Mwanza miaka yote.
Nimeamua kuzungumza haya. Diallo ni rafiki yangu, marehemu Magufuli ni rafiki yangu. Anapozungumza hakuna kitu kilichofanyika. Anapozungumza kulikuwa na udikteta. Haya yote yaliyofanyika. Ukipita Busisi daraja linachomwa kila siku. Sisi ndo Geneva yetu sasa, tukifungua hapa tutatembea Mwanza kama tunaenda mtaani. Ukienda kwangu kijijini umeme unapigwa, mabarabara yanachongwa, vituo vinajengwa. Usimpende rais, unataka kumpende mwenyekiti wa chama wa mkoa wa Mwanza, utakuwa mweu. Huwa nikizungumza watu hawanielewi. Maneno haya angezungumza mtu wa kijijini ambaye hana uelewa, hana macho, hajasoma, akaishia darasa la 7 kama Msukuma, yasingekuwa na mshtuko. Huyu anaitwa dokta. Baada ya dokta anaenda kuwa profesa. Ndo hao ninaopambana nao. Huyo ni msomi anaongea hayo, yani anajamba halafu anawasha feni. Anatukana leo, kesho anaomba msamaha. Tulimtuma atuombe msamaha. Ina maana sisi ni wajinga. Ule maneno ya msamaha yanatosha na ile image. Ye mwenyewe aone comment za Watanzania. Alivyozungumza ameshambuliwa mpaka na upinzani. Hatukatai kwamba marehemu Magufuli hakuwa na mapungufu. Ndio kariba yake amejaliwa na Mwenyezi Mungu ya uongozi. Lakini ameshakufa, hatutaki mtu amzungumzie. Marehemu hana namna ya kujibu. Lakini kama Magufuli alifanya mabaya, wengine mtajibiwa na Mungu. Unaweza ukaona tu Mungu alivyo na mipango mizuri. Na aliyechagua mtu wake anayemtaka yeye mwenyewe ni Magufuli. Akamteua Samia, tukapiga makofi. Wamefanya kazi miaka 5. Mwaka huu wa uchaguzi 2020, kama Magufuli angekuwa na haya maneno anavyofikiria hawa wanaoongea maneno ya kipuzi, asingemchagua kama mgombea mwenza. Hakuna aliyemshawishi. Alikuwa na uwezo wa kunichagua hata mimi Msukuma, lakini aliona huyu anastahili kwa ushauri alionipa miaka 5. Performance tulio nayo, huyu ni mtu ambaye ananifaa, tuendelee naye. Akamwacha mama wa watu, amepiga kampeni nchi nzima kuliko hata sometime Magufuli. Tumempigia kura, hatukujua kama marehemu Magufuli atakuja kufariki. Magufuli amemchukua kuanzia huko aliko mpaka hii nafasi alionayo. Ameshiriki kwa 100%. Na mama yetu Mama Samia alishatamka alipo Magufuli na mimi nipo. Bado kuna kitu gani watu wanajipendekeza kwa mama? Wanadhani mama ni legerege. Haya yote yaliyofanyika na Magufuli na sasa yanayofanyika na awamu ya 6, haya ni mapitio na maoni kama katiba yetu inavyozungumza. Mama ana utaratibu wake, Magufuli alifanya utaratibu wake, na watu wasifikiri mama ni legerege. Kinachotokea, Magufuli alikuwa mtu wa jukwani na vitendo vya kusimama na kuongea, lakini mama anapiga kimya kimya, matokeo yake tunayaona. Ukituuliza sisi wabunge tulioko kule ndani kama wafanya siasa sasa hivi, maana baada ya uchaguzi siasa huwa zinahamia bungeni. Ukiniuliza mimi nimekuwa mbunge wakati wa Magufuli, nimekuwa mbunge wakati wa mama. Leo tuko mwezi wa 6. Hakuna jimbo ambalo halina hela. Tumelalamika kilio cha kwanza. Kila jimbo lilizungumza kwenye bunge, barabara hazipitiki kwa neema tuliyoipata ya mvua. Tukiwa tunaanza tu kipindi cha bajeti, tumetupiwa milioni 500 kila mbunge tumepewa jimboni. Na wakati wa kupitisha bajeti, mama amesema atawaongeza bilioni moja moja. Tunavyozungumza leo ina siku ya 3 imeshaingia. Kila jimbo tuna bilioni. Kwa miezi mitatu tuna bilioni 1.5. Wakati kipindi kilichopita kwenye TARURA hii tulikuwa tunapata bilioni 1.2. Leo kwa miezi mitatu kota ya kwanza toka tupitishe tuanze budget mpaka juzi tumeshapata 1.5. Tumeshapata milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule mwanzo mwisho. Lakini kuna pesa zinaletwa kwa ajili ya kumalizia halmashauri, kuna pesa kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Haya mambo yote mama anayafanya. Usizani kila mtu ana uwezo wa kusimama na kuongea. Mama anapiga kimya kimya, lakini anapiga vitendo. Sasa kwa hao wanaozani mama ni legerege, kwa hiyo nimeamua nizungumze haya. Nimuombe sana Diallo. Kwanza ametukosea adabu sana Wasukuma. Sisi hatuna brandi ya kusema hawa ni Wasukuma, hawa ni Wabara, hawa ni Wakenya, hawa ni watu gani. Hatuna hiyo biashara. Sisi ni Watanzania na rais yetu ni mmoja. Huwezi kusema mambo ya kanda ya Ziwa, huwezi kusema hivi. Niwaombe wazee wenzangu wa kanda ya Ziwa, ingekuwa ni mamlaka yangu binafsi, ningemtaka Diallo hata kwenye chama ajiuzuru. Hastahili kuwa mwenyekiti. Hivi unawezaje kumsema mwenzio ana faili la Mirembe kama wewe hujawahi kulazwa naye kitanda kimoja? Nimezungumza haya kwa uchungu, hata kama kuna kikao chote niko tayari kujibu, kwa sababu inaumiza. Watu wengi wa Tanzania wanafahamu tumefanya kazi nzuri sana mimi na Mheshimiwa Magufuli. Niliyokuwa nazungumza, nimetetea watu kama mwakilishi, yote yamefanyika. Kwa hiyo nazungumza hapa kama mbunge na kama Msukuma, yaliyozungumzwa na mwenyekiti wa mkoa wa Mwanza wa Tanzania myapige marufuku. Na mimi nataka niseme ukweli.
Haya mambo ya kuita watu wanaume wamepelekwa Mirembe, mimi nadhani hata wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Mwanza mna hatari sana kubwa sana ya kuangalia. Tunaenda kwenye uchaguzi, kama wenye vitu wenyewe ndo hawa, tunapata matatizo ya msiba, halafu kiongozi tunayemtegemea anashiriki kamati kuu, anashiriki halmashauri kuu, anashiriki mkutano mkuu, anashiriki kamati ya siasa. Huyu ndo anajadili watu waongoze mkoa wa Mwanza. Hii ni hatari kubwa sana, hata kama hataenda Mirembe, lakini nadhani kufananisha mtu matendo yake na Mirembe, kama ndo tabia, kama ndo dira ya madaktari kwamba matendo yanaweza kukufananisha na mtu wa Mirembe, na imani kubwa sana na yeye anahitaji kwenda kukaa Mirembe ili watu waweze kumchunguza. Lakini tu huwezi ukamgundua mgonjwa aliyewahi kukaa Mirembe, maana kwanza kule huwa ni siri ya mtu. Halafu wewe ukawa hujawahi kwenda kule, halafu unajua siri ya mwenzio. Mimi nadhani hawa walikuwa wagonjwa, labda walilazwa kitanda kimoja, halafu mwenzio akapona, yeye akabaki. Ni vizuri ajitafakari. Kanda ya Ziwa, sisi hatuna rais wa pili, rais wetu ni mmoja. Tutakuwa wa ajabu. Nani asiyempenda rais? Haya yaliyotokea yamezungumzwa alivyokuja kwenye uwanja sherehe ya Mei Mosi, hakujaza watu, ni ujinga. Lakini kama watu hawakualikwa, tunasikia kwenye TV, kumbe watu walikuwa na moja kichwani. Nimuombe Mama Samia, Mama Samia, Mheshimiwa Rais, jiepushe sana Mheshimiwa Rais na hawa wanafiki wanaokuletea taarifa za uongo. Na kwenye rishafa yetu ya chama, ninadhani hawa watu wanahitaji kufanyiwa kazi. Ukianza kumzungumza mwenyekiti, tukiacha huu upumbavu ukiendelea, Mama Samia naye atamaliza miaka yake 10. Hatakuja rais mwingine. Atatokea tena mwenyekiti mwingine, hata wa Mtwara, hata wa mkoa wote, naye amchape Mama Samia. Hatutakubali hicho kitu. Haya madaraja, haya mameli, mama juzi kaja kutufungulia mambo yote kanda ya Ziwa yanayoendelea. Ni ilani ya uchaguzi. Na mama hajatelekeza hata mradi mmoja. Ukiangalia hizi meli zinajengwa. Angalia vitu vyote, madaraja amekuja ameweka juu ya msingi juzi, yanajengwa. Unataka tufanyiwe kitu gani? Kwa mimi nataka kuambia ndugu zangu, hasa wana kanda ya Ziwa, tusionyeshe utengano. Marehemu Magufuli ni mwenzetu, tulizika Tanzania nzima ilisimama, dunia nzima, mpaka bunge la Ulaya. Halafu anakuja kutokea mtu mmoja tu unamiliki ka mkoa. Na mimi niombe kama chama kitaruhusu, waniache nizungushe na Diallo kwenye huu mkoa wa Mwanza. 22 hapa tuna uchaguzi. Wanipe nafasi kwenye chama changu nigombee kwenye mkoa wa Mwanza kwa sababu katiba inaniruhusu na ninadhani nitakuwa mwenyekiti. Sasa kwa design ya wenyekiti hawa na chama changu, ningeomba kitafakari kwa umakini. Tunasubiri kina nani kuwaita maadili? Na mimi nimejiuliza mara mbili. Hivi tusubiri katibu mkuu Chongolo azungumzie huu upuzi? Hivi tusubiri Mheshimiwa Rais azungumze huu upuzi uliozungumzwa na mtu kapiga farujoni? Hatutakubaliana na hii biashara. Ninatuma salamu. Sisi sio watoto wadogo, kanda ya Ziwa hatuna mbadala. Na hatutaki mtu amzungumzie marehemu Magufuli kwenye mapungufu. Angezungumza akiwa hai. Kwa nini tumzungumze marehemu? Kama alikuwa mwanaume asingenyanyua mdomo kajamaa kakiwepo. Unasubirije mtu kana udongo udongo kifusi cha tipa nzima ndio aanze kuzungumza? Kwa hiyo nimeona nizungumze haya kwa sababu nimepokea simu nyingi za wazee wa Mwanza, lakini nimepokea simu za familia pia. Wanajua mimi nilikuwa msemaji vizuri, nazungumza vizuri na marehemu. Kwa hiyo nimeamua nizungumze haya ambayo Diallo aliyasema. Nimwambie tu mzee, tunakuheshimu sana, tunakuomba ufunge mdomo. Ninaweza kuwa sina chombo cha habari, lakini na mimi nina kitu ninachojivunia. Kwa hiyo nimepima, nimeachia hizi risasi chache akizijibu, kwa sababu na mimi nimekaa Mwanza hapa zaidi ya miaka 40. Tunajuana vizuri sana, yani tutafukuriana mambo mpaka watu watashangaa. Tumwache marehemu apumzike na ya kwake. Ni vizuri akatulia, alinde heshima yake. Sasa akiappreciate haya maneno niliyoyazungumza, huu ndio msamaha wa kweli. Asirudie kutugusa watu tuliofiwa, sio kuzodoa, sio kufananisha watu, sio kusema vitu vya ovyo ovyo vya uongo. Unataka ukae na rais karibu for what?